Kizito Mihigo, manusura wa mauaji ya kimbari ya Rwanda ya mwaka 1994 na ambaye nyimbo zake zilikasirisha serikali ya Rais Paul Kagame, amekutwa amekufa katika mahabusu ya polisi jijini Kigali majira ya saa 11 alfajiri kwa saa za Afrika ya Kati. Mwaka 2015 Mihigo alihukumiwa kifungo cha miaka 10 jela kwa makosa ya kula njama dhidi ya serikali, lakini aliachiwa huru kwa msamaha wa rais kabla ya kukamatwa siku 3 zilizopita akidaiwa kutaka kuvuka mpaka kusini mwa Rwanda.
Ku ruhande.
Msemaji wa polisi John Bosco Kabera amesema wakati wa kushikiliwa kwake alitembelewa na ndugu pamoja na mwanasheria wake na kwamba uchunguzi umeanza kubaini sababu za kujiua. Mihigo alianza kukumbwa na misukosuko mwaka 2013 baada ya kutunga nyimbo zilizohoji hatua za serikali kudhibiti mijadala juu ya mauaji ya kimbali ya mwaka 1994 na kusababisha muziki wake uliopendwa na baadhi ya viongozi wa juu kupigwa marufuku. Miaka miwili iliyopita alituhumiwa kwa ugaidi na kuunga mkono vuguvugu la siasa za upinzani na kufungwa miaka 10 jela. Aliachiwa Septemba 2018 kwa msamaha wa rais, katika kipindi ambacho mwanasheria wake alisisitiza kwamba waendesha mashtaka hawakuwa na ushahidi wa kutosha kumtia hatiani. Florian Kaijage, AzamNews.